United. Na nakumbuka nilichelewa kwenda kutazama huo mpira, na nilipokuja kama zimepita dakika karibu 19 20 hivi, father mmoja aliniambia, ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana, sababu anajua nashabikia nini. Na akaniambia leo ni leo utakipata. Na kwa kweli tulikuwa tumerindimwa mabao 2-0. Timu ambao pengine waliipuuza na wakaona haina makali yake, lakini licha ya jitihada za kuimarisha kikosi, mpira ukimalizika tulikuwa tumegongwa mabao 4-0. Na mwisho akaniuliza, yeyote ambaye ni shabiki wa Man United lazima awe na roho juu, na hiyo ndio ilinijenga sana, na kwamba lazima uwe na roho juu hivi kwamba hata yeyote ambaye yuataka kudumisha urafiki wake na Yesu lazima awe roho juu.